Ndugu zangu katika imani, leo nimependa niwanyoshee kidole watu ambao tayari wamevuka mstari mwekundu kwa kuingilia na kuvuruga hukumu za Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Wakidhani wanatengeneza, kumbe wanabomoa. Unaona kabisa moto unawaka, moto mwingi kabisa. Baada ya kuchukua maji kuzima, kuchukua michanga kuzima ule moto usiendelee kuwaka, lakini bado watu wanachukua petroli, wanachukua mafuta ili kuzidisha ule moto uwe mkali zaidi. Ndugu zangu katika imani, kuna baadhi ya watu kwa makusudi kabisa au kwa ujinga au matamanio ya nafsi zao au kwa kutokusoma au kutokujifunza kwa watu waliopita, wengine kutafuta umaarufu na kadhalika, wanatoa hukumu katika mambo mbalimbali katika dini. Baada ya kutengeneza ndio kwanza wanabomoa kabisa. Hali si mzuri, inatia kichefuchefu, watu wanamkosoa mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanawavioni ndo kabisa. Ndugu zangu katika imani, sisi tupo katika zama za makaratasi, hatupo katika zama za maswahaba radhiyallahu anhum. Wale walikuwa pamoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Maswahaba wakiwa hawajaelewa jambo wanamuuliza Mtume wa Allah, mimi na wewe tukiwa na jambo hatujalielewa tunaangalia katika vitabu, katika makaratasi. Sasa hayo maandiko si jambo dogo. Qur'ani ni muujiza, haingii katika akili ya ovyo ovyo, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Qur'ani ameilinda. Qur'ani ni maasumu, haiwezi kukosea, na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sahihi zote haziwezi kukosea. Lakini ufahamu wangu mimi na wewe katika kuyafahamu maneno ya Allah, kuyafahamu maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, tunaweza tukakosea. Kusoma kila mmoja anaweza akasoma, alhamdulillah, lakini kufahamu kilichoandikwa ni riziki, si kitu cha kawaida kujua makusudio ya kile kilichoandikwa. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, atiu Allah wa atiu rasul, mtini Allah subhanahu wa ta'ala na mumtii Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama na walioko na madaraka juu yenu. Mkizozana katika jambo lolote, farudduhu ila Allah, basi rudini kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Angalieni Qur'ani inasemaje, warasuli, angalieni hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zinasemaje, ikiwa kweli nyinyi mmemwamini Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala na siku ya mwisho. Maneno makubwa, maneno haya nani leo anayazingatia? Leo watu tunatoa hukumu kitu fulani halali, kitu fulani haramu. Tena Mungu anatuambia tena, wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhiba hadha halal wa hadha haram, wala msiseme uongo kwa kuropokwa na ndimi zenu, hiki halali hiki haramu, mkimzulia uongo Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika wanaomzulia uongo Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala hawatofanikiwa. Ndugu zangu mnaotoa fatwa bila kuwa na vigawanyo, sikilizeni. Uislamu si dini finyu, Uislamu ni dini pana sana. Hata kama bahari zote zingekuwa wino, basi wino ungekwisha na Qur'ani ikabaki pale pale. Sababu wewe usione ulivyofahamu ukadhani ndio mwisho. Fahamu kila mwenye elimu yuko wa juu yake, wa kullu dhi ilmin alim. Thamini mchango wa mwenzako katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, wasomi walikhtalifiana lakini hawakuchukiana, hawakugombana. Ndugu zangu Waislamu, kidole changu nakielekeza kwa mahakimu wawili ambao ni wabaya sana, na wote hawa makazi yao ni motoni, na ujiangalie na wewe haumo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia kutoka kwa Buraida radhiallahu anhu, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, Mtume wa Allah anasema, qudatu thalathatu, mahakimu ni wa aina tatu. Ithnani fi nnari, mahakimu wawili ni watu wa motoni, wa wahidun fil janna, na mmoja ni wa peponi. Rajulun, mtu ambaye arafa alhaqa, anaijua haki, faqadha bihi, akahukumu hiyo haki kama vile inavyotakikana, fahuwa fil janna, basi huyo bila shaka kabisa ni mtu wa peponi. Wa rajulun, na mtu ambaye arafa alhaqa, anayejua haki, falam yaqdi bihi, Na wala kuhukumu kwa haki hiyo. Anajua kabisa Mtume anasemaje, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasemaje kuhusiana na jambo hilo, lakini yeye hakuamua kuhukumu kwa jambo hilo, akaamua kuhukumu kwa matamanio yake binafsi. Na mtu mjinga aliyehukumu jambo, na huyu pia ni miongoni mwa watu wa motoni. Hadithi amepokea maimamu wanne, akaisahisha Imamu Hakim na Abu Daudi hadithi ya 3573, Tirmidhi hadithi ya 1322 na Nasai juzuu ya 3 hadithi ya 362, Ibn Majah hadithi ya 2315. Hadithi hiyo ndio itakuwa maudhui ya hutuba yetu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema qadau, kwanza kilugha hii ni masdaru, qada yaqdi qadaan, qada amehukumu, yaqdi anahukumu, qadaan kuhukumu. Lina maana nyingi katika lugha ya Kiarabu neno hili qadau. Neno hili kilugha imeshikamana baina ya hukumu na kukimaliza. Inasemekana ni kulazimisha jambo kwa hukumu ya kisheria katika tukio maalumu. Na tatu, inasemekana ni kutatua mzozo. Maana yake kisheria ni hukumu inayotoka kwa mwenye utawala au mamlaka. Pili, inasemekana ni kulazimisha jambo kwa hukumu ya kisheria katika tukio maalumu. Na tatu, inasemekana ni kutatua mzozo na kadhalika. Yanayochukuliwa katika hadithi hii imegawa mahakimu katika makundi matatu. Kundi la kwanza, qadhi arafa alhaq, hakimu aliyejua haki ya kisheria kabisa akahukumu kwa kuifuata haki hiyo. Fahadha qawiyul aminu ala ma wallahu Allahu iyyahu, hadha min ahli aljanna insha Allah. Kundi la pili, qadhi arafa alhaq, qadhi ambaye, hakimu ambaye aliyejua haki na hukumu ikambainikia, akaijua vizuri kabisa, lakini matamanio yake yakamshinda. Fahadha min ahli nari, huyu ni katika watu wa motoni. Kundi la nne, hakimu ambaye hajui haki wala fahamu hukumu ya kisheria, lakini akaamua kufanya dhulma na akahukumu kwa ujinga bila ya elimu. Fahadha min ahli nari sawaun aswaba fi hukmihi au la, basi huyu ni mtu wa motoni ikiwa amepatia katika hukumu yake au amekosea. Katika hadithi hii kuna onyo kali kutokana na hukumu ya kutoa hukumu kwa matamanio au kuhukumu kwa ujinga bila ya kujua haki za watu. Jambo lake ni kubwa na adhabu yake ni kali sana. Yeyote mwenye kufanywa kuwa kadhi basi amechinjwa bila ya kisu. Ndugu zangu, kuijua haki ni jambo gumu sana, tena kazi kubwa sana, kazi ngumu mno. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoka kwa Abu Hurairah akasema, man waliya qadaa faqad dhubiha bighairi sikin, rawahu Ahmad. Mwenye kuwa hakimu hakika amechinjwa bila ya kisu. Tunapaza sauti huku tukiwanyoshea vidole baadhi ya mashekhe wenye nia mbaya katika dini, maustadhi wenye kibri, maimamu wanaoparaganya waumini, wasomi wenye jazba. Ndugu zangu Waislamu, hukumu za dini tofauti kabisa na hukumu zinazotolewa mtaani kwenye karata, mpira, ngumi, puru, bao na kadhalika. Hukumu za dini tofauti hasa katika mlango wa ilmu. Tumeona hakimu wa mwanzo ana sifa mbili: anayejua haki akahukumu kwa haki hiyo. Kwanza amejua haki, pili akahukumu kwa haki hiyo. Sasa nataka tuangalie ni ipi haki ya mwana wa chuoni hakimu katika hukumu. Swali hili jibu lake ametubainishia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Wa an Amr bin As radiyallahu anhu annahu sami'a Rasulullah sallallahu alayhi wasallama yaqul idha hakama al-hakim fajtahada thumma asaba falahu ajrani wa idha hakama fajtahada thumma akhtaa falahu ajru, muttafaqun alayhi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia pindi hakimu atakapohukumu akajitahidi na akapatia, basi yeye ana malipo mawili, analipo mara mbili. Lakini hakimu atakapojitahidi akahukumu kisha akakosea, yeye anapata malipo mara moja. Swali, nani anampinga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Nani anaijadili kauli hii ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama? Na nani ajaridhika na kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama?
Uko tayari kumpa haki mwana wa chuoni au kumtukana au tofautiane na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hukumu? Kwa sababu yeye ndo amesema idha hakama alhakimu fajtahada thumma asaba falahu ajrani, atakapohukumu hakimu mwana wa chuoni, atakapotoa fatwa ya jambo akapatia, ana malipo mawili. Wa idha hakama fajtahada thumma akhta falahu ajrun, atakapotoa hukumu ya jambo fulani akakosea, anapata ujira mmoja. Ndio huyu rajulu, mtu ambaye arafa alhaqu faqadha bihi fahuwa fil janna, ni mtu ambaye amejua haki akaifuata akahukumu kwa kio, atakuwa ni miongoni mwa watu wa peponi. Tukimtii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, migogoro itakwisha kabisa, sababu hukumu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliyepata mbili, aliyekosa moja, na sio matusi na kejeli na mfano wake. Wanawavyoni wakubwa walimfahamu Mtume sallallahu alaihi wasallama na hawajagombana kwa lolote. Maswahaba pia walikhtalifiana, hawajagombana na wala tukuona matusi kutoka kwao, hawakutoleana matusi. Hukumu kila mwana wa chuoni kwa ufahamu wake anaona amepata yeye kuliko wenzake. Aliyepata anahesabu anazo mbili, kisha anahesabu mwenzake ambaye amekosea na kumpa hukumu ya aliyepata moja, huku akimwelimisha tena kwa njia nzuri sana, na sio lazima akubali hukumu yake mpaka aridhike nayo tena kiilmu na sio ubishi. Na huku anayeonekana amekosa naye anajiona amepatia kuliko yule mwenzake. Yule mwenzake anaona amekosea na yeye anampa moja, kutokana na hadithi ile ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Mitume walikhtalifiana, wala tujaona matusi kutoka kwao. Tena mfano mzuri, jaa fi sahihaini anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, imekuja katika sahihi mbili, yani Bukhari na Muslim, kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama aliporejea kutoka katika vita vya Khandaq na akaweka silaha chini na akaoga, malaika Jibril alayhi salam alimjia akasema, umeweka silaha chini? Mtume wa Allah akasema, wallahi hatukuweka silaha chini. Akamwambia, toka ukawapige vita. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, nielekee wapi? Akasema hapa, akaashiria kwa Banu Quraidha. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawatokea, kwa mapokezi ya Bukhari na Muslim. Na hili ni tamko la Bukhari, tangazo la vita. Sasa akatangaza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa Waislamu kwa kusema, mtu yeyote asiswali swala ya alasiri ila akifika huko Banu Quraidha. Waislamu akaondoka kwenda huko vitani. Swalatul asri ikawakuta njiani, baadhi yao wakasema atuswali mpaka tufike huko alikotuambia Mtume wa Allah Banu Quraidha. Baadhi yao wakasema hapana, bali tuswali. Mtume sallallahu alaihi wasallama hakutaka hayo kwetu kuacha kuswali. Ikhtilafu hiyo, mzozo huo ukafika kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wakamshtakia hayo Mtume wa Allah. Mtume akugoma, akuonyesha taswira yoyote kuonekana huyu mimi nilizungumza maneno, nyinyi mmeenda tofauti, kwa nini nyinyi hamjaswali muda huo? Akawasaisha wote wamepatia hoja yao. Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa anataka watu wakaze mwendo katika kwenda huko Banu Quraidha na sio kuacha kuswali kama muda ukifika, na wakaamini kama walioacha kuswali kwa wakati wamekosea. Huyu anaona mwenzake ameacha kuswali kwa wakati wamekosea, au ameyakosea maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kule mwanzo tumesema sisi tupo katika zama za makaratasi, atupe na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ona mgogoro huu umeisha kwa urahisi kabisa, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yupo, alikuwepo katika wakati kama huo. Twende upande wa pili. Mtume sallallahu alaihi wasallama alishauriana na maswahaba zake, tufanye nini mateka makafiri kutokana na makosa yao walioyafanya? Walimfukuza Mtume sallallahu alaihi wasallama, walimpinga, wakaupiga vita Uislamu, walimfanyia maudhi kibao Mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ona maswahaba pia walitofautiana. Swala hili walilifanya maswahaba watofautiane sana katika kutoa hukumu, wakagawanyika makundi makundi. Sikiza rai ya Abu Bakari Siddiq radhiyallahu anhu.
Anamwambia, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, sikiliza, hawa ni watoto wetu, hami zetu, hawa ni jamaa zetu, hawa ni ndugu zetu. Mwenyezi Mungu amekupa ushindi dhidi yao. Mimi ninachokiona ya Rasulullah, usiwaue, waache wawe hai, wabakishe hai, uchukue fidia kwao, ili tupate nguvu kwa fidia hiyo tutakayochukua dhidi ya makafiri. Mwenyezi Mungu anaweza kuongoza, sababu ukiwa wewe ndio wa kuwatia nguvu watu hawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasikiliza hoja yake, akasema mwingine Umar bin Khattab akasema, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, nisikilize. Hawa jamaa walitupinga, walitutoa katika mji wako, wakapiga vita, wakatupiga vita na kadhalika. Mimi sioni kama alivyoona Abubakari. Mimi naona bora ufanye yafuatayo. Kwanza niruhusu nimuue fulani na fulani katika jamaa zangu, nimkate shingo yake. Na Ali amkate shingo jamaa yake, na Hamza amkate shingo jamaa yake, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajue kuwa hakuna nyoyo zetu mapenzi na watu hawa, hakuna mapenzi yoyote kwa washirikina hawa, na hawa ndiyo viongozi wao. Kwa hali yoyote, rai ya Umar ilikuwa ni kuwaua tu. Mtume sallallahu alaihi wasallama akampa nafasi sasa Ali. Ali yeye hakusema kitu, alisikiliza vizuri, alafu akakaa kimya, pamoja na kuwa yeye ni miongoni mwa watu ambao Mtume sallallahu alaihi wasallama aliwataka watoe shauri. Rai Abdillahi bin Rawah radhiyallahu anhu, swahaba huyo yeye alitaka wote hawa watiwe moto katika bonde lenye kuni nyingi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawahukumu mateka hao. Baada ya mashauriano na kusikiliza rai mbalimbali, akaamua kuunga rai ya Abu Bakari Siddiq radhiyallahu anhu ya kuchukua fidia. Asiyekuwa na fidia apewe watoto au asomeshe, kama mtu huyo anajua kusoma na kuandika, au wasilimu, nguvu iongezeke katika Uislamu. Hukumu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuuliza swali, mateka hawa tuwafanye nini? Jibu limewagawa maswahaba makundi mawili. Kundi la kwanza tuchukue fidia, kundi la pili tuwaue. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema tuchukue fidia. Kesi ikamalizika hivyo na mjadala ukaisha. Raia yule mtu wa tatu Rawaha haikuzingatiwa kwa sababu kwanza kumchoma moto mtu, mnyama, kiumbe chochote katika Uislamu haikubaliki. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa hukumu kwamba wachukue fidia. Kesi ikamalizika, mjadala ukaisha. Allah subhanahu wa ta'ala anarudia hukumu hiyo na kukosoa kuwa ilikuwa na makosa makubwa. Angalia hukumu anaitoa Mtume sallallahu alaihi wasallama, lakini Allah mwenyewe anaitoa makosa hiyo hukumu. Allah subhanahu wa ta'ala akatelemsha maneno yake mazito kabisa, anasema ma kana linabii an yakuna lahu asra hatta yuthjina fil ardi turiduna arada ad-dunya wallahu yuridu al-akhirah wallahu azizun hakim. Ma kana linabii, haifai nabii yeyote kuwa na mateka mpaka awe ameshinda barabara katika nchi. Mnataka vitu vya dunia na Mwenyezi Mungu anataka akhera bwana, na Mwenyezi Mungu ni mtukufu, mwenye nguvu, mwenye hikma. Allah akaendelea akasema, laula kitabu minallahi sabaqa lamassakum fima akhadhtum adhabun adhim. Lau isingekuwa hukumu iliyokwisha tangulia kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ingeli kupateni adhabu kubwa kwa vile mlivyochukua. Kilichofuatia baada ya hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume alilia sana, yeye na Abu Bakar akasema kidogo adhabu itupate kwa kumkhalifu bin Khattab, kwa maana Umari. Mtume sallallahu alaihi wasallama akumtaja Bin Rawah kwa kuwa yeye alisema wachome moto, kitendo ambacho akitakiwi katika Uislamu, kilichosababisha adhabu isiwashukie waliokosa katika hukumu. Laula kitabu minallahi, isingekuwa hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala iliyotangulia ingewapata adhabu kubwa. Ni hukumu gani hiyo iliyotangulia? Sasa sikilizeni wapenda migogoro. Allah anapaza sauti, laula kitabu minallahi, lau isingekuwa hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala Iliyotangulia ingewapata adhabu kubwa. Wapenda migogoro wangejua laula kazi yake nini, wasingegombanisha watu kwa lolote, mambo ya hitima, tofauti za mwezi, kunuti na kadhalika, kwa sababu ni miongoni mwa vitu ambavyo tayari vimejadiliwa na wana wa chuoni na kila mmoja anafuata upande wake. Twende katika sehemu ya tatu, Nabii Daudi na Suleiman, mfano wa tatu, hukumu katika sheria. Ikhtilafu baina ya mitume katika hukumu. Nabii Daudi alayhi salamu alitoa hukumu tofauti katika jambo moja. Jambo lenyewe, wanyama waliingia katika shamba wakaharibu mazao, alafu wenye shamba wakawakamata wanyama hao, kisha akawapeleka kwa Nabii Daudi. Nabii Daudi akahukumu baina yao. Baada ya kuangalia thamani ya maharibiko, akawataka wafugaji walipe thamani hiyo ya mazao iliyoharibika. Wafugaji wakakubali kulipa. Hapo Nabii Daudi akafanya hesabu ya wanyama walioingia kuharibu mazao katika shamba hilo. Thamani yao wanyama ikalingana na thamani ya mazao yaliyoharibika. Akatoa hukumu ifuatayo. Sikiliza hukumu ya Nabii Daudi. Akasema wakulima wachukue wanyama hao ikiwa ni fidia ya mazao, ikiwa ni fidia ya mazao yao wachukue wanyama. Wafugaji waridhike na hukumu hiyo iliyotoka kwa Nabii Daudi. Hukumu ikamalizika hivyo. Kesi hiyo Nabii Suleiman alayhi salamu akaihukumu tofauti kabisa na Nabii Daudi. Wakulima wachukue kwa muda wanyama hao wakawatumie maziwa na kadhalika. Wafugaji walime shamba hilo, wapande mazao yawe vile vile yalivyokuwa mwanzo. Wafugaji wachukue wanyama wao na wakulima wachukue shamba lao. Hukumu ikamalizika hivyo. Na Allah subhanahu wa ta'ala anatuambiaje katika Qur'ani? Wa Dauda wa Suleimana idh yahkumani fil harth. Allah anasema Daudi na Suleimani walipokata hukumu katika kadhia ya shamba, walipolisha humo mbuzi wa watu usiku, na sisi tulikuwa wenye kushuhudia hukumu yao hiyo. Hukumu mbili tofauti kabisa, na wote ni manabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kila mmoja amehukumu kwa vile ambavyo yeye amefaumu. Yaliyomo katika aya hii, wafugaji na wakulima wameshtakiana. Nabii Daudi na Suleimani wamehukumu tofauti kabisa, na wote ni manabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Allah anashuhudia hukumu hiyo. Mwenyezi Mungu akamtangaza mshindi. Mwenyezi Mungu akasema, fafahamna Suleiman, tukamfahamisha Suleimani, na kila mmoja wao tulimpa hukumu na ilmu, tulimpa hikima na elimu, na tulifanya milima na ndege kuwa pamoja na Daudi imnyenyekee, imtakase Mwenyezi Mungu, na sisi ndiyo tulioyafanya hayo. Allah anatuambia tukamfahamisha Suleimani hukumu hiyo. Ndugu zangu katika imani, aliyeibuka na ushindi ni Nabii Suleimani alayhi salam, na Daudi hakupata katika hukumu yake. Onyo kali sana, usidhani kwamba Nabii Daudi hajui hukumu au ana elimu au elimu yake ni ndogo. Hapana, Mwenyezi Mungu anasema wa kullan ataina hukman wa ilma, na wote tumewapa utambuzi wa hukumu na ilmu. Maajabu yaliyomo katika aya hii, Nabii Daudi anajua hukumu na elimu anayo, na ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Nabii Suleimani anajua hukumu na ana elimu, elimu anayo na ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa swali kwa wapenda migogoro, kwa nini hukumu iwe tofauti aliyakuwa wote wamepewa hikima na elimu? Na ni ipi hukumu ya aliyekosea katika hukumu yake? Jibu maustazi, mashekhe, maimamu wanaopenda migogoro, jeuri, dharau, matusi, kuvuruga Uislamu, wenye taasubi na mfano wake, hawawezi kujibu swali hili kwa kuwa wanamdharau mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ambaye amepaza sauti mpaka koli na kauka kwa kuwafahamisha watu, lakini hawaelewi. Inna Allah malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.